Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nasimama kuunga mkono na vile vile nitaanza kwa kusema ya kwamba ni vyema sisi kama wabunge tuweze kujadili masuala ambayo yana umuhimu na taifa hili na wananchi wake. Ikiwa tutaanza kufanya mazungumzo ya kuleta uvumi na fitina, basi hatutakuwa tunasaidia mwananchi wa kawaida. Nikiangalia hii bill, Mheshimiwa Spika, na hili bunge lina wabunge wengi zaidi ya 300, na asilimia kubwa ya wabunge ni wale ambao wako nje, na hawa wabunge wakifika katika majukwaa wanaenda kuchochea wananchi pasi na kuwaambia ukweli. Kuna mbunge wetu kutoka upande wetu ambaye pia ameenda kuchochea wananchi, lakini leo katika bunge hili hayuko hapa kujadili haya masuala ya fedha ili kuwafanya Wakenya waweze kuelewa zaidi. Mheshimiwa Spika, hili taifa limekuwa taifa la ombaomba tangu Kenya kupata uhuru mwaka wa 1963. Kenya imekuwa ikiongozwa na masuala ya kukopa. Kila mwaka ni kukopa kulipa wafanyikazi wa serikali, kukopa kuleta maendeleo, na ndio maana sasa imefika mahala ambapo tunataka kusema ya kwamba tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika minyororo ya kukopa kila mwaka. Hili taifa hatuwezi kukopa mpaka kiama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka miwili ama mmoja hivi, lakini mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Spika, unataka vipi Kenya hii tujenge barabara wananchi wanataka? Mheshimiwa Spika, unataka vipi sisi leo tuweze kuunganisha umeme? Unataka vipi leo tuweze kupunguza bei ya vyakula ilhali tutaendelea kukopa kwa wazungu ili kuleta matatizo kwa Afrika? Ni lazima tujifunze na kustahimili. Mheshimiwa Spika, katika bunge hili leo hawa wabunge wenzangu leo wana nguvu kwa sababu wao kila mbunge kama sijakosea ana nyumba. Mheshimiwa Spika, wacha nizungumzie hili swala la nyumba kwa sababu linachukuliwa vibaya sana. Leo mbunge wa Kenya kila term akiingia anachukua milioni 30 na kununua nyumba. Hawa wabunge wote, mimi pia binafsi nachukua hiyo pesa na kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Spika nilinde, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika nilinde na haya maneno nayosema. Hawa wabunge tuwacheni ubinafsi. Tuacheni ubinafsi kwa mara ya kwanza, tufikirie hawa wananchi. Ni lazima tujinyime, ni lazima tujiadhibu ili tuweze kukomboa hawa Wakenya. Leo unataka kupinga mswada, leo unataka kupinga bill kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Siasa za populism. Tunataka siasa za kukomboa taifa hili. Hatuwezi nyima maskini nyumba na wewe unajipatia nyumba kila mwaka.
Order, honorable members. I see nothing out of order. You'll get a chance to say something contrary to what he's saying. That is what debate is all about. Continue.
Mheshimiwa Spika, na naomba uniongezee dakika zingine mbili kwa sababu hawa watu wa Azimio wanapenda kupiga kelele mambo mazuri yakitajwa. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumzia, angalia katika hii bill, angalia Mheshimiwa Spika. Kwanza inapatia taifa hili uhuru wa kuwapatia nafasi wawekezaji waweze kuja katika taifa hili. Wawekezaji wengi wanaweza kuwekeza katika Nairobi, lakini wamepunguziwa kutoka asilimia 37.5 hadi asilimia 30 kwa masharti ya waende wawekeze maeneo mengine kama Bungoma, Mombasa, Garissa, sehemu ambazo hazina uwekezaji. Zikiwekezwa basi watoto wetu wanapata kazi, nchi inapata ushuru, nchi inapata nguvu ya kuweza kujikomboa. Angalieni mazuri ndani ya fedha hii. Kwa mfano, hii mambo ya asilimia 10 ambayo ina protect local market ya kuhakikisha ya kwamba tunaenda katika jua kali sekta, tunanunua Kenya, tunanunua Ukenya ndani yetu na kuhakikisha tunainua viwanda vyetu. Angalieni yale mazuri yako ndani ya hii, msiangalie ubinafsi, msiangalie tamaa, msiangalie kuongozwa na viongozi ambao hawana dira ya uongozi. Kila mwaka ni kusumbua, kila mwaka ni kuambia.
Time is up.